In the building, tukiwa tunamkaribisha mgeni wetu kwenye studio, jamaa ambaye amekuwa anasubiriwa sana, kipenzi cha watu pale kwenye mtandao wa TikTok, Tizian Savage.
Aha. TikTok wanamtambua.
Mambo vipi?
Freshi.
Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Inakuwaje?
Iko salama.
Naona
Hapa anakaa mpole, unajua, tofauti na yule ambaye tunamwona kwenye TikTok pale.
Sio yule aliyekuwa ametoa kichwa kwa lile gari akisalimiana.
Hapa anakaa mtu mwingine tofauti kabisa. Karibia mic hapo kidogo, Tizian.
Tizian, labda tu kumfahamisha Mkenya wa kawaida, wewe ni nani, majina kamili, and I mean, what do you do?
Okay. My name is Tizian. I'm a King Tizian. Yeah, but my real name naitwa Joseph. Yeah, na mimi tu ni TikToker, nilivuma last year through kufanya tu kazi ya nduthi and all that, yeah. Yeah.
So Tizian imetokana na nini?
Tizian, hii jina nilitoka nayo nikiwa primary because ilikuwa inakaribia kufanana na rafiki yangu. So I was like, naweza itwist kidogo ingie Tizian. So ikakuwa jina hivyo.
How? Vipi?
Yaani mbona
Hapo sijaelewa hapo. Rafiki yako?
Okay, nilikuwa na beshte, alikuwa anajiita Eastian. So I was like, tulikuwa marafiki sana. So I was like, hiyo jina inakaa kali. So nikaitwist kidogo, nikaeka yangu sasa ikakuwa Tizian.
Ukaibia rafiki yako jina.
Kwani ni jina ambalo lianza hata kabla mambo ya TikTok?
Sasa kwa sababu kitambo tulikuwa tuna dance, unaona? So nilikuwa nikiwa primary and all that. Yeah.
Nikuulize, umezungumzia King Tizian and even the chain ambao umevaa kwa shingo yako, nimekuwa nione inaitwa King. Hiyo ina maana gani nayo?
Juzi tu ndo nimeanza kujiita King. Actually nikianza nilikuwa najiita Tizian Savage. But juzi juzi hivi tu ndo nimeona kuna kitu ninaona ni I'm good at. So I was like, let me call myself a king. Yeah, I deserve that title.
Ni kitu gani ambacho uko good at?
I think
Ama unajisikia king?
nilijifeel tu hivyo. I don't know why.
Oh, wewe jaza tu.
Oh, and then ni watu pia walikuwa wananiita live sana king kwa sababu napata maybe lions nini. So nasema he's the king of the jungle. So nikaona maybe King Tizian pia ni jina kali. So naweza ibadilisha hivyo. Yeah.
Watu wengi, watu wanangoja tuende live waone kama kuna filters. Watu wamekuwa wanasema, Tizian hata hakuna kitu, si kijana. Mimi nakuona tu kijana ambaye ni mrembo.
Yeah.
When you see those comments, watu wanasema, huyu hakuna kitu, ni filters tu zinambeba. What do you think?
Actually ni kitu nimekuwa nao since nianze. Nilianza TikTok kama cute nduthi guy wa Nakuru. People wakaanza kusema, oh, this guy is overrated, ni filters, ati nilipita hapo stage nikamuona, but in real sense si mimi nilikuja na hiyo jina. Ndio maana nijipost kama cute nduthi guy. Ni customer wengi walikuwa wananiambia, hey, you're too cute to do this work. Wewe unakaa nilikuwa na hustle, mimi nabeba watu pale Nakuru town.
Oh, uko unapiga nduthi?
So mimi nikibeba watu wananiambia, hey, you're too cute to be doing this job.
Ya mwanduthi.
Eish, hao watu walikuwa wanawake ama wanaume?
Wanawake of course.
Unasema mademu walikuwa, ngoja, ngoja, I think no, watu wengi tunataka kujua huyu Tizian ametoka wapi ndio ujikute kwenye nduthi. Briefly, umesoma wapi? Did you grow up in Nakuru?
Yeah.
Ehe. Umezaliwa wapi pale Nakuru? Shule gani umekwenda pale?
Nakuru kuna place inaitwa Sita. That's my home. Pale wazazi sahi wako. And nilienda primary Anesta, sijui kama mnaifahamu, shule kubwa. Then high school nikaenda Menengai.
Menengai tunaijua.
Menengai High. So shule ilikuwa tu hapo tu, karibu tu na kazi. So after high school nilikuwa na pesa kidogo kwa sababu mimi nilianza kufanya kazi mapema.
Kazi gani?
Nilikuwa na pesa, sasa nilikuwa nafanya kwa butchery.
Ukifunga ama
Nikitokea shule mimi naenda tu nafanya kibarua. Naona by the time nimemaliza form 4 nilikuwa na some savings. So nikasema mbona nianze ka biashara kidogo hivi ka kuuza nyama hivi. Kuna place inaitwa Mawanga White House huko ndo nilifungua ka biashara kidogo na usaidizi wa wazazi. Haya, nikaanza hiyo kazi.
buchari sasa.
Butchery.
Aha.
So kaifanya kaa mwaka, miaka 2 hapo, ikuenda vizuri. Nikaona nibadilishe. Si hapo ndo sasa nikaona sasa niende pikipiki.
Okay.
Yeah, hapo ndo
Kaingia kwa nduthi sasa.
Na
Nduthi nayo kaipiga kwa muda gani?
Hiyo nimefanya kama mwaka moja.
Aha.
hivi kwani una miaka mingapi Tizian?
Niko 23.
You're 23.
Yeah.
Unajua watu wengi vijana wakimaliza shule, kuna wale wanaona kazi ya nduthi, hii haiwezi, yani unajidunisha ile.
Haikui.
Wewe ni motisha ulitoa wapi ya kuingia kwa hiyo kazi?
Kiukweli hiyo kazi ilikuwa ngumu kwa sababu shule nilikuwa nasoma Menengai na stage yangu ilikuwa karibu. Sasa nilikuwa naona mwalimu na hepa.
Uongo.
Nasema failure.
Ukweli. Nilikuwa naona huyu mwalimu wangu wa math anapita anajipa shughuli. Ilikuwa ni aibu, lakini mi nilikuwa nasema sitakaa njaa, naona lazima pia nikule. So nilikuja nika fit well vizuri, nikapenda kazi yangu. That's why mpaka nilijipost. Mimi sikutaka hata watu tulisoma nao wengine waone nilitoka shule vizuri, nimekuja nimeanza kazi ya pikipiki, unaona? Nilikuwa ni kazi niliifanya na kujidunisha, yani sikuwa naikubali.
Unajua pia hapo tu watu wanatarajia labda umemaliza form 4 au unafaa kuingia labda ya kolea ama uni na vitu kama hivyo.
Exactly.
Kwa hiyo haikuwa kwenye ndoto zako.
So mimi sikuwa na, mimi nilikuwa tunataka, napenda kufanya kazi.
Kazi,
Biashara.
Yeah. So hiyo kazi ilikuwa imenidhalilisha, ilikuwa imeniweka chini.
Wait a minute, I'm not understanding. What happened? Pesa ilikosekana uende shule ama uende ulikuwa hutaki? I mean, to further your studies, that is.
Actually, I was like later. Unajua kusoma ina umri. And then mimi nilikuwa nasema, by the way, my dream was this, nilikuwa nataka naona after nilifunga kazi yangu, I was like ni save a little bit, nifungue kabiz, kitu yenye naweza acha mtu akifanya kazi, naenda shule, unaona?
Oh.
So unaingiza hela ukiwa shuleni.
Bas, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. So I was like acha nijipee miaka maybe 2 hivi nikihustle, pesa nitakuwa nimeka.
Okay.
Mimi ndoto yangu tu ilikuwa kufungua biashara. Nifungue biashara nirudi shule, unaona? Yeah.
Okay. We, leo tuko na Tizian hapa.
Mwana biashara.
Na watu wanasikiliza. Kumbe mnampenda huyu kijana na mnajifanya hapa nje. Pole sana kwa kumpoteza rafiki yako Brian Chira.
Yeah.
I know even when I was calling you for this interview, I felt like it was a bit too soon, but thank you so much for honoring us. Tutazungumza zaidi when we come back, kuendelea kumjua zaidi Tizian. Maneno yamekuwa mengi mtandaoni, wengi wanamkejeli katika njia tofauti tofauti, sema jamaa na clout chaser. Wengine wakiwa wamempenda kama hivyo anakula ma Lions. Jana ulikuwa live, ulikula Lions jana usiku ama ulikula gani? Kwa sababu hizo ma Lions ndo wanakula kile mo.
Leo unaoga shilingi ngapi kwani?
30 ama 30K.
Yeah, ni 30. Yeah.
Jana umekula 30K ama lini ndo umekula 30K?
So kwa siku unaweza kula kama leo ngapi kwa usiku moja?
Ina depend.
Kwa sababu kwa siku nzuri tu ile ambayo umetengeneza lion kama ngapi?
Sitasema in detail, but it's a good amount.
It's a good amount.
Yeah.
In the building, tafadhali tuko na King Tizian.
Aha.
So umesema sasa ni King Tizian ama ni Tizian King?
King Tizian, King Tizian, yeah.
King Tizian. Amesema mambo ya Savage. Kwani Savage ilikuwa imetokea wapi? Tizian Savage ilikuwa imetoka wapi?
Bado jina iko Tizian Savage, but ni vile tu niliona niongeze title ya King hapo.
Kwa hivyo zote ziko.
Asante.
Zote ziko. Yeah.
Asante, asante. Ni jamaa ambaye ako na umaarufu mkubwa tu TikTok. I left you are about a half a million plus. Wamefika ngapi sasa hivi? Now that the whole of last week ndo trending.
670 something.
Wow. That's about 100 plus just last week. 100,000 people.
Actually nilikuwa 300 last week. So nimegain more than 350.
Wow.
Yeah.
Katika maisha yako uliwahi jiona ukiwa maarufu kiasi hiki ambacho upo sasa hivi?
No, but sikuwa imagine. It happened overnight. Yeah.
Wewe ulisema ndoto yako ilikuwa ni kwenye biashara ukiwa kijana mdogo.
Yeah. Exactly.
Okay. Tizian, watu wamekuwa wakikushutumu wewe kwa kutumia filter sana kuboresha muonekano wako.
Yes.
Hivyo ni kweli ama huwa ni hizi tu what happening there? Nini huwa inaendelea pale?
Watu wamekuwa wakiongea hivyo, but
Unaweza wajibu nini leo kuna nafasi ya kuwajibu?
okay, kuna watu wengi wamepatana na mimi in person, so hao ndo wanaweza ongea, unaona? Cause wengi wanasema, oh, mara si mweupe, wewe mwenyewe umejionea. Oh, mara sijui pink lips, sijui nini.
Mwende mwenyewe atuambie amekuona. Mwende mwenyewe atuambie.
Mimi nimemuona ni kijana mrembo. Sasa does it bother you wakati watu wanazungumzia muonekano wako, wengine wanacheka, wengine wanakukejeli?
Filters zinahusika ama hazihusiki?
Does it bother you?
No, juu ni wivu tu, cause kila mtu sika kwa app yake ako na filters. Mbona wasitumiwa kuwa rembo basi waitwe cute? Mbona yao ifanyi? So as for me, silipishwi pesa kutumia filter, I'll use it. Yeah, iko kwa kila mtu, iko kwa kila simu. Hata wao wenye wanasema wanatumia, hata wanatumia. So Ni wivu tu wako naye. So iwezi ni both, hata iwezi ingia kwa akili yangu.
Wewe.
So Tizian, kazi yako ya full time ni TikToker?
Yeah, TikTok. Pia mi like sometimes tu, si kila saa, naweza pata maybe delivery parcel jo, bado ile pikipiki iko.
Ah, uko na ile pikipiki?
Oh, iko.
Pikipiki bado iko.
Umekuja na hapa nje?
Hapana, huku ni mbali. Iko nyumbani. So nikipata mtu like ananiambia, "Hey, nini nataka kupeleka hii parcel mahali," nitafanya. Ama maybe nimetoka ile njo, sometimes mi hutoka naye, mtu ananiambia, "Si unifikishe pale stage," mi nitabeba hiyo pesa, siwezi acha.
Lakini TikTok ndo main job.
Ne, tuseme hiyo ndio main sahi.
Okay.
Yeah.
Nataka tu nikupeleke nyuma kidogo, tumzungumzie rafiki yako mwenda zake kidogo. Ndio alifanya watu wakujue Brian Chira.
Kikweli.
Tell me briefly about how that happened.
I remember ilikuwa last year, this month actually, ndo nilianza kutrend kama Nduthi Guy.
Oh.
So it happened nilikuwa nabeba customer, watu wa Nakuru wenye wanajua mahali kunaitwa Shabab. Kurudi hivi mimi actually mi sikuwa mtu wa TikTok, mi sikuwa na mambo ya internet sana, mi hata sikuwa najua watu sana. And I remember like two, naona saa vile nilianza kutrend ilibidi sasa attention yangu iende TikTok. Ndio nikaanza kuona watu akina Chira nini.
Kwani ulitrend kivipi?
Like ili happen once.
Nani alikupost?
Sinakwambia, nilikwambia nilikuwa naogopanga kazi, watu wasijue kazi nafanya. So siku moja nikaamua, ah, kama mbaya mi nimejikubali, wacha nijipost, watafanya nini? Sikujua maybe mpango wa Mungu ilikuwa nijikubali penye niko. Naona juu hapo ndio turning point ilikuwa. The first video nilifanya nikijipost nafanya kazi ya pikipiki. Hapo ndo niligo viral kwenye TikTok.
Kwenye TikTok sasa. Aha.
Hapo ndo nikajulikana all over.
Okay.
Yeah.
Aya, sasa tukutane na ile video ambayo tuliona umekutana na Chira. Ulikuwa unatueleza ilikuwa stage gani ile umeniambia?
Yeah, hapo hivyo Chili's, nilikuwa nimetoka kubeba customer. Kurudi napata mtu amekaa hapa chini and then I was like, ah, unakaa familiar. I think kuna award alikuwa ameshinda last year, I don't know, TikTok award. Sikumbuki vizuri, hapo ndo mi nilimjulia. I was like, "Are you Chira? Unafanana naye?" Akaniambia, "Yes, it's me." And I remember the first thing nilinote, he was shaking. I don't know, alikuwa ananiogopa or something. He was so nervous. Nikamwambia, "Nini unatetemeka?" Akaniambia, "Hey, si unatesa huku. Anyways, nimekuja tukue marafiki, we make content." Nikamwambia ni sawa, mi sina shida.
Oh, kwa hivyo yako amekuja kwako tu.
Eh, mi nilimpata amekuja stage. Naona stage yangu kila mtu alikuwa anaifahamu. So mi nilimpata hapo akasema tufanye video. And I remember hata hiyo video iko kwa akaunti yake, alikuwa anatetemeka kabisa. Ukiangalia hata simu anatetemeka, sijui ni nini alikuwa anaogopa. So hapo ndo tulijuliana. I think and from there akanipeleka hadi KFC, akanibuyia kuku. Hey, at that time was like, bro, sijai kanyaga KFC, Chira amenipeleka amenibuyia bucket. I think hapo hata mi nikakuwa nika cling kwake, naona nikataka kukua beshte yake kwa sababu mi sijaona kuku ya KFC. Na mtu anakuja tu siku moja umefanya video na kubuyia, I was so happy. So I was like, ah, he's a good guy.
Yeah.
Tukakuwa mabeshte hivyo hivyo. And mimi by then nilidhani imeisha hivyo.
Yeah.
But akaanza mpaka kunipigia, ananiuliza, "Eh, uko stage?" Niko town. So ikakuwa kitu tunaanza kufanya kila siku, tuna make a video. And I think hapo ndo sasa audience yangu, unaona hiyo kutrend alifanya times two.
Okay.
Kwa sasa kuna watu wanaanza kusema, oh, ako theater, LGBTQ nini, but you know publicity is publicity. Mimi sikujali kenye watasema, mi niliendelea tu kufanya video na yeye na akakuwa rafiki yangu.
All right.
So that's how we met. Yeah.
And you became friends.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunapiga story hapa na Tizian, na tukawa tumefika pale kwa urafiki wako sasa, mkaanza pale na Brian mkawa marafiki mpaka kipindi ambacho aliondoka, ila story zimekuwa nyingi hapa katikati. Nature ya uhusiano uliokuwa nao ilikuwa ni uhusiano wa namna gani na mwenda zake?
Urafiki tulikuwa nao tu ni urafiki wa kawaida. Yeah. Ndugu ndugu, tunaitana bro nini. Yeah. Haikupita hapo.
Haikupita hapo.
Na urafiki ambao wote ulikuja kutokana na TikTok.
Yeah. Hiyo naona kuona like vile tuliona jina zetu mbili combined zinaleta numbers, ilibidi tu kuwa na choice cause yeye anataka kuwa relevant na mimi nataka jina, naona. So we had to work together. Yeah.
Wakati unahisi kwamba zilitoka wapi hizi stories zingine ya kwamba there was more to your friendship? Where do you think that came from?
I think ni juu kuna video tulifanya and he was twerking on the video, so watu wakaanza kusema, "Hapana, nyinyi wawili tunawashuku." And so unajua tu rumour ikianza lazima waeneze, so Kaanza kusema, "Oh, tuna date, ye ni bibi yangu nini." Kulikuwa na maneno mengi, lakini haikufanya ati tukakosana ama nini. Si tuliendelea tunakufanya. Ilibidi nimegrow. At first ilikuwa inani affect sana. 'Cause ulikuwa unaenda mpaka kuundio pikipiki, wala, "Wewe ni wa ile mrengo ingine," wanakuhepa. So nilikuwa confused, it was a tough journey, but kuna mahali ilifika nikasema, "Let me toughen up." Kama mbaya mbaya.
Familia nao wasema jamaa, hiyo story haikuwafikia wao.
By the way, hata walikuwa wanaletea maneno, wanaambia, "Oh, umelea mtoto amekuwa hivi." So hata walikuwa na wasiwasi, wananiambia kisikwe ni ukweli mtoto wangu nini, naambia hapana, haiwezi kuwa eh.
Mama huyo sasa.
Naambia haiwezi happen, ni urafiki tu.
Ina maana wewe ni straight.
I'm very straight.
Una girlfriend?
Sitajibu hiyo.
We, by the way, ni kuzoea DJ Young.
Yeah, na DJ Young.
Ah, DJ Young ako wapi?
Nani huyo?
DJ Young.
DJ Young unamjua?
Ah ah.
Ah ah. DJ kwani alikuwa anatudanganya?
DJ. Pia alitoka Jose. Anaitwa Josephat nani?
DJ anaitwa Karanja, Josephat.
Mbona simfahamu?
Ai.
Hi DJ basi.
DJ Young ameconfuse. Anyway, turudi kwenye DJ atakufanya umaarufu.
DJ Young anataka kuforce.
Sasa sikiza, Tizian, wakati mkienda mazishi, kulikuwa na gari mlikuwa mmepanda. Wakati pale mlifika, sijui mlifika karibu na wapi ndugu yangu, ukaona isiwe shida ukatoa kichwa.
MP.
Ukawa unasalimia watu huku mrengo huu una mrengo huu. Watu walizungumza sana wakisema kwamba ulikuwa una chase clout na maziko. Unaweza kuwajibu vipi?
At first, by the way, kenye ilifanya hivyo, nilikuwa nimebebwa na gari ya beshte yangu. Watu wakaanza kwanza kusema, walianza kusema sijui nimehaya, hiyo gari ilikuwa ya beshte yangu. So watu walikuwa wanaona sijui mbona, by the way, during that period kila mtu alikuwa ananirecognize, though I think ni juu sisi wawili tulikuwa najulikana sana pamoja, and then watu wamenijua through yeye. So mostly watu wanaweza sema niliiba hiyo attention, but mimi watu wengi walikuwa wananijua juu yake, so walikuwa wanaona sisi ni best friends. Pia hata si ati kuona yeye mwenyewe Chira akiulizwa interview alikuwa anasema mimi ndo best friend yake, unaona?
Okay.
So I think that's why nilipata a lot of recognition hapo. Kila mtu anaona Tizian ndo ule best yake, oh, unaona ananishangilia.
Okay.
So at first kenye nilifanya nikapanda nini kwa inaitwa sunroof or whatever, kuna bana nilikuwa nashikilia, but nikashindwa kuishikilia kwa sababu ya upepo ya gari.
Oh.
That's why kuna video ilifanywa kwa akaunti ya mtu wenye tulikuwa nao kwa gari wakifungilia, unaona?
Okay.
But mimi was like, ah, yeah, mi acha nirudi tu juu, unaona? I think hapo ndo mi nilirudi juu na nikaendelea na kufanya kenafanya. Yeah, so yeah, mi tu nilijipata tu but at first kenye ilinipa hiyo impression ni kushikilia hiyo bana, but singeweza juu upepo na nini, ilibidi nirudi ndani.
Okay. Kifo cha Brian Chira kimekuaffectaje wewe kama rafiki yake?
Kuongea ukweli, mpaka wa sahii mi na uoga mwingi, sijui ni kwa nini, kwa sababu ni kitu sikuwa expect. Ni mtu alikuwa na goals, alikuwa amepanga vitu atafanya, and then all of a sudden, and then kifo chake ni mbaya, kifo ya aibu kwanza kwa sababu ya vitu zina circulate sahii, na ni kifo cha uchungu kwa sababu ya vile alikuwa, naona. So hiyo kitu bado mi mpaka niko na uoga nini, niko na uoga mingi sana.
Pole sana.
Yeah.
Uko hapa unatuambia wewe ni TikToker, unatengeza. How do you make money there? Tell us how you make money on TikTok now. Now that we have you here. Eh?
Kuingia tu live, having your own team yenye na kusupport. Kuna watu generous huko nje, so mtu anaona, and then especially the story yenye nimekuwa nayo, kuna wale watu unaona njoo alinijua nikifanya kazi, so anasema, "Why not support him?" So mtu anakuja hapo maybe na rose yake, simba yake, universe or whatever, anakurushia. So that's how we make a living. Yeah.
Huyo King Roso ni nani?
King Roso is the biggest gifter, I think, yeah, in Kenya.
We mwenyewe ashawahi kugift?
Yeah. Not really.
Oh, ni Mkenya kwani?
Ni Mkenya.
Oh.
Ni Mkenya, anaongea mpaka Kiswahili vizuri kabisa. Yeah.
Ila sura yake watu hawajui.
Hakuna mtu ameiona, hakuna mtu anamfahamu, lakini watu wengi husema anakaa maybe Joho, lakini hatujui, hatujui.
Oh.
But you know tu ni mtu tycoon, mtu ana pesa mingi sana.
Has he gifted you?
His friends, ashaikuja live yangu akaambia mtu ani gift on his behalf. Yeah.
Akagift how much?
Alinipea lion mbili.
60.
Yeah, that's 60K.
60.
Yeah.
60. Eh.
60.
All right.
Yeah.
How much have you ever made from TikTok kwa mwezi ambayo ilikuwa pesa ya juu zaidi?
Kwa mwezi?
Ama mhesabu kwa mwezi, mnahesabu pa?
Njoo sisi ni per day. But kujua mi sifanyangi hesabu. Unaweza ingia upate hata 2,000, siku ingine uingie upate 100,000. Huwezi jua, ina depend na siku na siku timu yako iko online sana. Ama siku nacheza game kubwa. Kuna siku naweza ingia hivi tu na smoke kabisa, tunaitanga smoke kama nyota. Hauna nyota kabisa, upatane tu na mtu tu hivi mkubwa, watu wataki kumchallenge, unapata hapo umepata pesa nzuri.
I don't understand games. What is that?
Games ni ile, kuna sisi content creators, utapata mimi, Baba Talisha maybe anacheza game. Sasa naweza sema acha leo nicheze na Baba Talisha for instance. Nicheze na yeye game tatu hivi. Tupate sisi wawili hatuna smoke.
Sasa ni game na mchezaji.
Game ni ku stream tu live. Unaona kama vile unaingia live Instagram and then unamco-host, sasa mnakuwa wawili.
Oh.
Then sasa mkikuwa wawili mtapata option ya start game.
Ah, okay. Okay.
So watu wenye wako kwa chat yako, hao ndio watu wanacheza hiyo game na gifts. Yeah.
Okay. Naona kama ni harambee hivi. Tizian, do you una mipango gani? You are 23 years old.
Yeah.
Una mipango ya kurudi shule, una mipango, where do you see yourself in the near future, say like 5 years? Unajiona wapi?
Mimi nataka kuwa tu mwanabiashara. Ndoto yangu ile sijai give up. Only that sasa imekuwa easier kuifanya. Naona si kama vile ninge struggle na pikipiki, imekuwa easier. So nataka nikae chini nifikirie, take my time. Yeah, save a lot of money and then probably naweza fungua real estate somewhere.
Nasema sasa kama capital ipo.
Ah, nice.
Yeah. Eh?
Kama capital size ipo.
Yeah. Siwezi lia.
Pesa iko. Pesa iko. Kitu gani kwenye mtandao kishawahi zungumziwa kikakukera sana ama kikakuudhi zaidi?
In the internet watu huongea, mi nimeitwa mjane, ui, aki watu.
O mjane baada ya
Baada ya Chira, ati mi ni kwanza wananiita mheshimiwa mjane. Hizo majina sijui kuitwa gay, vitu kaa hizo, mara sijui kuna maneno mingi, lakini as nilisema kitambo ndo ilikuwa inani affect. Sahii najua kukua kwa limelight lazima, si rahisi.
Okay.
Either way people will hate, kuna wenye watakupenda, so mi niko tu sawa nayo.
Okay.
Yeah.
All right. Who else is your friend on TikTok? Nani mwingine ambaye ni rafiki yako sasa pale TikTok?
I think mtu sahii niko na close na yeye naweza sema ni mtu anaitwa Prince Mwiti.
Oh, Prince Mwiti.
Yeah.
Oh.
Yeah, I think juu tulijuana naye pia through Chira. Yeah.
Hajakuponda bado.
Na sidhani huyo ni mtu mmoja pia hajani attack internet. So I kind of respect that.
Okay.
Yeah.
All right. Sisi tunashukuru sana. Unaweza mwambiaje team Tizian ukiwa unaondoka zako?
Team Tizian mimi nawapenda kwa sababu watu wamenisaidia sana, kufika mahali nimefika leo sikudhani. Lakini wamenipenda, hawaja give up na mimi despite kila kitu inaendelea, wamenisupport. Yeah, wanajua wanakujanga live zangu kila usiku. Mine is to say love them. Yeah, wanipe tu hiyo support.
Na kutumia lion.
Yeah, kabisa.
Tuko mbele pamoja.